Mheshimiwa Rais, Mama Anna Mkapa, viongozi na waombolezaji wenzangu, ni ngumu sana kupata maneno mazuri ya kuelezea na kumwaga kaka yangu Benjamin William Mkapa. Nimemfahamu kwa miaka mingi toka mimi nikiwa mwanafunzi, yeye akiwa editor, yeye akiwa waziri. Lakini kwa mara ya kwanza nimefanya naye kazi kwa karibu, kuishi naye na kufanya naye kazi kwa karibu nilipokuja kuwa katibu wa CCM wa wilaya hii ya Masasi, yeye akiwa mbunge wa jimbo la Nanyumbu. Alikuwa mbunge wangu na mimi nilikuwa katibu wake. Tulifanya kazi vizuri, na naweza kuzungumza mambo mawili nilipokuwa nafanya naye kazi hapa kama sifa muhimu sana nilizoziona kwake. La kwanza, yeye alikuwa waziri wa mambo ya nje, na ukiwa waziri wa mambo ya nje muda mwingi uko angani. Ukienda safari moja, ukirudi umetumwa nyingine nyingine, unaunganisha huko huko angani, unaambiwa nenda mahali fulani. Kwa hiyo tabu unayoipata ni namna ya kulilea jimbo, namna ya kupata muda wa kuja kuwatembelea wananchi wako ukazungumza nao. Lakini jambo zuri alilokuwa analifanya Mzee Mkapa kwamba kila alipopata nafasi, ana break ya siku 4-5, haachi kuja kwenye jimbo. Na mimi kama katibu wa wilaya, kazi yangu ni kumtengenezea, kumtayarishia ratiba yake na kujumuika naye kwenye mizunguko yake. Alikuwa karibu sana na wananchi wa jimbo lake, alikuwa anasikiliza shida zao, anakwenda kuzishughulikia, na anaporejea anawapa taarifa ya yale yaliyopita waliomwambia, ameyashughulikia vipi, na wanampa na mengine, anawaambia sasa haya anakwenda kufanyia kazi. Kwa hili moja ambalo na mimi baadaye alipokuja kunifanya kuwa, nilipokuwa kuwa Mzee Mwinyi aliponiteua, maana niliteuliwa kuwa mbunge na naibu waziri wa nishati na madini na Mzee Mwinyi nikiwa hapa katibu wa wilaya. Kwa na mimi nilipokuja kuwa mbunge baadaye wa Bagamoyo Chalinze, na nikiwa waziri baadaye waziri wa mambo ya nje, maarifa yale ya Mzee Mkapa nilikaa nayo kichwani na nilijitahidi sana kufanya hivyo. Sina hakika kama nilifaulu sana kama alivyofaulu yeye, lakini kwa kuwa mbunge kwa vipindi vitatu mfululizo katika jimbo langu lile, nadhani nilifaulu kidogo. Jambo la pili, alikuwa kiongozi thabiti, yani mwenye utambuzi wa jambo lenye manufaa kwa watu wake. Nilipohamia hapa nilimkuta Captain Jaka Mwambi, Mungu amrehemu, naye alikuwa ndio mkuu wa wilaya, mimi katibu wa wilaya. Lakini wakati ule wilaya hii ilikuwa inakabiliwa na tatizo kubwa la njaa. Pana ukame mkali usiokuwa wa kawaida, njaa imebana, maji tabu. Mimi na Mwambi tulibuni mradi wa kilimo cha muhogo. Hakikupendeza sana kwa sababu Wamakua hawapendi sana kula ugali wa muhogo.
kama walivyo shemeji zangu wa Makonde. Lakini wakibanwa na njaa wanakwenda Newala kwenda kutafuta muhogo, na wakienda kule wanalima, ujira wao mihogo. Tukasema maadamu wanakwenda hawa na wako tayari kwenda kulimia mihogo huko Umakonde, huko Makonde Plateau, wanaweza kulima mashamba kwa ajili yao wenyewe. Wako waliolipokea vizuri, wako waliolipokea vibaya. Na katika mazingira yale unapokuta wananchi nao wananung'unika, maarifa angeweza kuungana na wale wananchi na kutushambulia sisi. Na basi barua zile bubu zilikuwa nyingi zinakwenda Ikulu huko, huwa vijana wao ovyo sana wako hivi. Kinamshukuru Mzee Warioba alikuwa waziri mkuu akatoa anazisikia, lakini wanafumba macho na Mzee Mwinyi. Lakini alisimama thabiti pamoja na sisi, na mradi ule wa kilimo cha muhogo ulifanikiwa sana, ikawa wilaya ya Masasi ni wilaya ya mfano wa mnachoweza mkafanya mkikabiliwa na tatizo. Lakini siri moja ya mafanikio yetu ni kwamba yeye alikuwa kiongozi thabiti ambaye hakujali populism,